Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo fundi manyumba bwana ameweza kuandika ujumbe hapa, ujumbe ambao ni wa kumcheka Rayvanny anachopitia kwa sasa hivi, na tunaona kabisa kwamba mke wake pia au mzazi mwenzake, hatuwezi tukasema mke wake kwa sababu hajafunga ndoa au shafunga ndoa Rayvanny pamoja na Fahyma
Fundi manyumba. Okay. Anachopitia sasa hivi. Yeah. Nani sidhani kama namna walikuwa hajafunga.
hajafunga ndoa, au sio? Kwa hiyo ni mtu na mzazi mwenzake, walikuwa ni wapenzi manake
Walikuwa ni mtu mzima, walikuwa ni wapenzi manake, ila walikuwa wanaishi kwa pamoja na wakapata kupata mtoto. Kwa hiyo kibongobongo, unajua kuna ndoa nyingi za hivyo za kuchukuana tu bila kufunga ndoa na mnaishi mke na mme mpaka mnazaishana, kwa sababu ile yani unafahamika kwao mwanamke, lakini ndoa hamjafunga, kwa hiyo ni mke na mme.
mpaka mnazeshana
Tunasema mkisha, kwa sababu wanasema kwamba mkishakaa miezi 6 basi nyinyi mmeshakuwa wake na mme kisheria. Sasa mkienda kisheria miezi 3 eh?
wakati miezi mitatu.
Unaona sasa miezi 3 mlikuwa mshafika miezi 6. Kwa hapo miezi 3 kwa hata mpenzi wako yule ni mke na mme. Kwa hiyo tunaweza kusema alikuwa ni mke wake.
Sasa baada ya Rayvanny kuwa ametimuliwa kwa Fahyvanny, kwa sababu Fahyvanny amesema kwamba sikutaki tena, endelea na familia yako hiyo mpya, mimi na mwanangu kaa nasi mita 100 mbali, kaa mbali mita 100.
Yeah. Ame Mita 100.
Anasema kwamba hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe na ipo siku Mungu atakukumbusha.
Kwamba Rayvanny ulizingua somewhere.
Rayvanny ulizingua sehemu kumwacha yule mama.
Okay. Sure.
Sasa Baba Levo amekuja na compost hapa Rayvanny na kuandika huu ujumbe kwamba nina watoto 4 na kila mtoto ana mama yake. Akacheka Baba Levo huyo kwamba nina watoto 4 na kila mtoto ana mama yake.
Baba Levo huyo. Okay.
Akacheka. Ulikuwa unanicheka sana Mr. Chui.
Kwamba wewe tabia gani hiyo?
Tabia gani?
Kila mtoto na mamake.
Kila mtoto na mama yake, mimi nataka nizae na Fahyvanny tu.
Rayvanny tu si ni mtoto wangu, watoto wangu wasio na kila mtu na mamake. Unajua kuunganisha inakuwa ni ngumu. Kila mtu anakuja na ameambiwa na mamake hivi, anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo bora uwe na watoto wa mama mmoja wote.
So anasema kwamba ulinicheka sana Mr. Chui, ulinichekaga sana. Jifunze kwa Bigi. Maana yake Bigi ni nani unajua?
Diamond.
Diamond ndo wanamuitaga Bigi.
Okay.
Kwamba jifunze kwa Bigi, kazana nani watoto wawili.
Nazari the Boss Lady.
Nazazi Boss Trade. Anasema na ilikuwaje?
Okay.
Waliachana
Waliachana.
au umepata muhaho?
Okay.
Anasema tuandike Vanny Boy kapata muhaho ahaha.
Hatari sana. Kwa maana yake yeye anaenjoy yani kuachwa.
Anasema kwamba jifunze kupitia kwa Bigi.
Kwa Bigi.
Alizaa na nani watoto wawili na ilikuwaje?
Wakaachana. Tena akazana Hamisa.
Wakaachana.
Akapita hivi, akaja Tanasha. Kwa hiyo naye Diamond ana watoto tena wengi sasa ambao na mamake sema mwingine anasema kwa wapi na yule mwingine. Kwa hiyo unakuta Diamond ana watoto kama 6 hivi, kila mtoto na mamake.
Watoto wawili wanatoka kwa mama mmoja.
Watoto hawa kweli wakina Tiffah na nini. Kwa hiyo wale ni wangapi?
Kwa Tiffah na Nila ni ana watoto Tiffah na Nila ni mama mmoja.
Watoto tuseme watoto wangapi? Watano. Dylan
NJ mama mwingine, Daira ni mama mwingine, wale wawili pia ambao hawajulikani, alisema kuna mwingine wa Mwanza, mwingine hapa hapo Dar es Salaam, kila mmoja na mama yake.
na mwingine pada. Kwa maana tutasema ni watoto watano.
Kwa manake ndio maana hata Baba Levo anamwambia hiyo inatokeaga. Jifunze kwa mabigi.
Kwa mabigi.
Bigi wako, bosi wako mwenyewe amezaa na Zari, amezaa na Hamisa, amezaa na nani, mimi mwenyewe na watoto wanne kila mmoja na mama yake, inatokeaga.
Na mamake inatokeaga. Sawa sawa. Kwa hiyo go ahead.
Kwa hapo manake anamwambia au mehaha. Tuandike Rayvanny kapata muhaha, usipanic, inatokea.
Usipanic. Inatokeaga. Kwa hiyo usije ukavurugika nini, kama amesema mwenyewe amemove, ametembea fresh, mwacha aende.
Mwacha ende.
Inatokeaga sana hii. Sisi tuna watoto kadhaa, kila mtu na mama yake. Tayari sana ya mambo haya.
Huyu hapa kaja akasema kwamba ni maajabu ya dunia. Huyu anajiita maajabu ya dunia. Anasema huko Ukraine.
Ukraine.
Anasema kuna mwanaume alikataliwa ombi la kumuoa mwanamke. Anasema kwamba na kutokana na jamii ya huko, kama ukikataliwa na biharusi au familia yake, mwanaume huyo anapewa boga ili asiondoke mikono mitupu. Yaani unanyimwa mke unapewa boga.
Okay. Wako vizuri.
Wako vizuri. Basi kwamba hii lebo imejaa wapumbavu sana. Huu ni ushauri wa kumpa mdogo wako. WCB haina adabu hata kidogo.
Wamemchukia Baba Levo kwa mboni, ushauri wa kumpa mdogo wako kweli eh?
Ushauri ambao sio kwa unajua kwamba ni fresh tu yani, kwani RAYVANNY nani Big ilikuwaje, mimi nipoje? Kwa maana yake ni kawaida. Lakini sio kawaida bana. Unajua kuzikuwa na watoto tofauti tofauti, mama tofauti tofauti inakuwa sio poa.
Unasema kwamba usiingilie wanafamilia, waache wenyewe wanajuana. Pumbavu wewe, unaingilia pilau kupika unaingilia pilau kapika jirani, kwamba unaingilia pilau kapika jirani ndizi anakula unakula wewe. Unamuelewa huyu? Lakini hapa nimeelewa kwamba usiingilie wanafamilia, waache wenyewe wanajuana.
Singia mambo ya familia. Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo Zari ana mtoto mmoja, alafu Baba Levo we mbona ni mtu mzima sana kwa hayo mambo. Anasema mkubwa kwamba mkubwa ujinga sio kwamba mkubwa hujenga. Sasa amesema ujenga, okay, mkubwa hujenga sio kubomoa, yani mpaka unaboa. Halafu Wasafi watakuchoka sasa hivi na domo lako hilo, japo nakupenda ila sometimes tumia busara bwana.
Sio ushauri mzuri huo.
Kwa maana yake watu wamemkataa Baba Levo.
Wamemkataa Baba Levo.
Sio ushauri mzuri kusema kwamba RAYVANNY bwana, jifunze kupitia kwa bigi wako. Kazaa na Zari watoto wangapi na ilikuwaje?
Kwa maana yake yeye anafurahia kuzaa na wanawake tofauti tofauti na maisha yanaendelea kama kawaida.
Maisha yanaendelea.
Ah.
Mwingine anasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba yani anajipendekeza hadi anapitiliza, anaanza kuharibu hata kile kidogo alichokitengeneza. Anasema mbona Diamond hana maneno ya kipuuzi hivyo? Huyu mwingine anasema kwamba anaharibu mara ngapi? Huoni siku hata Mondi hakukomenti kwenye posti zake, na juzi Lokole wakati anapewa gari alisema hawezi kumganda bosi mpaka apitilize. Wewe unafikiri alikuwa anamuongelea nani pale? Huyu huyu mpuuzi asiyejielewa. Unaelewa Juma Lokole kipindi anapewa gari alisema kwamba mimi japokuwa ni mwanafamilia wa WCB lakini siwezi kukaa karibu na, sio kwamba siwezi, ila sitaki nije nimkwaze.
Juma Lokole. Diamond kila muda. Kwa itakuwa umbali fulani hivi kidogo.
Kwa maana yake Baba Levo, unajua kweli Baba Levo possibility, yani kuna chance kubwa ya kumkwaza Diamond.
Ya, kwa sababu ule ukaribu karibu ule ukaa naye sana. Lakini Juma Lokole anasema hivi, kuna wafanyakazi wenzetu ambao Diamond anataniana nao. Unaona?
Ila unaweza kukuta pia mazoea ambayo Baba Levo anayo kwa Diamond, Juma Lokole atafanya nini hawezi kuyapata.
Na Baba Levo kwa Diamond hawezi kuyapata. Ya, ndio hivyo hata yeye mwenyewe Juma Lokole anasema hivi, kuna watu lakini sasa ukisema kwamba na mimi kila mtu niwe nataniana naye, na mimi naweza kutaniana na Diamond, kitu ambacho sio, mimi sijazoea, yani hajanizoea kwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa lazima kidogo ile distance iwepo.
Lakini Baba Levo anakuwa naye sambamba.
Yes, ashamzoea. Yeye kwa sababu unakuta Baba Levo enda toka zamani hata kabla hajaajiriwa hapa, hayuko pale, alikuwa ni mshikaji wake, wanataniana, wanafanyaje.
Alikuwa ni mshikaji wake wa karibu.
Kwa hiyo maana yake kumbadilisha mtu wa hivyo inakuwa ni kazi sana, kwamba sijui sasa umekuja hapa nitakuwa sasa tuache kutaniana si. Yani kuna kwa mipaka tu ya kazi, lakini matani kama nini tukikutana matani kama kawaida.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.